Kumbe Urusi ni lidude likubwa, isipokula kwao itakula kwetu. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Vladimir Putin aliwahi kusema nitawarudisha kwenye ujima, watu wakambishia. Naomba kuuliza, hali ikoje huko mtaani kwenu? Inflation Ulaya imefikia 7%, baadhi ya mataifa imefika 9%. Uhispania na Ufaransa, ugumu wa maisha umewakaba kooni. Niliwaambiaga kwenye makala yangu ya kwamba mjiandae kisaikolojia. Marekani bado anaendelea na mchezo wake mchafu wa kupeleka silaha za zamani nchini Ukraine, silaha ambazo zimeoza. Marekani bado anaendelea kuwa hadaa wenzake upande wa pili. Mchina anazidi kuchukua pointi mdogo mdogo, na upande wa tatu India anachukua pointi zake. Napenda kuwakumbusha kwamba the winter is coming, lazima mtazisoma namba Kirumi. Mipango ya manyang'ao inavyozidi kukwama, Ujerumani wanajua wazi ya kwamba maisha yao ni sawa na kopo la chooni, yani bocho pasi na uwepo wa Urusi. Maana uchumi wa Ujerumani unategemea gesi na mafuta kutoka Urusi, wanalazimishwa na Umoja wa Ulaya. Urusi katika vita ambavyo haviwahusu, sasa wanaenda kuua uchumi wao. Kuna wachambuzi wanadai ya kwamba iliwahitaji miaka 3 mpaka 5 Ulaya kuanza kujitegemea pasi na uwepo wa Urusi. Kuna mtu mmoja alisema ya kwamba Urusi ni lidude likubwa mno, na mimi siyo mchoyo wa mawazo, naungana na mtu wa maoni ya kwamba Urusi ni mdudu mkubwa baharini ambaye anategemewa na samaki wadogo wadogo. Bara la Ulaya wanapigwa kiuchumi kwa mara ya pili sasa, maana walipigwa kwenye vita vya kwanza vya dunia mwaka 1918. Uchumi wao ulikufa, na walipigwa kwenye vita vya pili mwaka 1945. Uchumi wao ulikufa, na wanapigwa kwenye vita vya Ukraine na Urusi, na uchumi wao utakufa tena, maana wanaendeshwa kama gari bovu. Tuwasikilize wazungu wanasemaje, maana mchelewe kusema oh, Mpoki Buya, Isaya Benson Mwakilembe na Richard Shio, ninyi ni waongo sana. Na mimi nakwambia ya kwamba Ulaya wasipokuwa makini, basi mbengo zitafongoka. It's not just that this step will hit Germany hard, it will pose a huge problem for Europe. The CEO of E.ON, Leonhard Birnbaum, told the Handelsblatt business newspaper. Tupo katika ulimwengu ambao wenye akili wanatengeneza matatizo ili wanufaike. Kuanguka kwa umoja wa kiuchumi ni kuanguka kwa uchumi wa dunia. Ndiyo maana katika moja ya makala niliwahi kukuletea kwamba dunia ijiandae kisaikolojia, maana mwaka 2022 na 2023 ni miaka migumu mno ambayo lazima utaondoka na kichwa cha mtu. Joe Biden hawezi tena kurudi madarakani. Upande wa pili, Emmanuel Macron anaomba mbengo zitafongoka kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika weekend hii. Upande wa pili, swaiba mkubwa Vladimir Putin na Donald Trump, Julian Assange, mtaalamu wa WikiLeaks, amehukumiwa kunyongwa, yani manyang'ao wananyongana. Acha nicheke, maana naona wazungu wanashikana mshipa wa kooni wakitegemea kicheko, na Ujerumani bado hajielewa ya kwamba the winter is coming, kama anavyonieleza mtaalam na mchambuzi Lucas Mbendo. Katika yote hayo, fahamu tu ya kwamba lengo la Vladimir Putin ni kuua uchumi wa Ulaya. Kumbuka alisema ya kwamba atairudisha dunia kwenye ujima. Chukua na hii hapa kutoka Ujerumani. Wanasema ya kwamba if we think we can just secure the supply in Germany without caring for the other countries, this will tear the EU apart. He added, referring to many other European nations like the Czech Republic and Austria, which rely heavily on Russian energy. Vladimir Putin niliwahi kusema kwamba hakuna anayejua waga nafikiria nini kichwani mwake. Ndio maana kuna wajumbe kutoka Uturuki juzi wameenda kukutana naye ili asitishe vita nchini Ukraine. Waliongea masaa mawili na Putin akawajibu kwa jibu moja tu ya kwamba sitasitisha vita. Umoja wa Ulaya umegawanyika pakubwa sana, maana kuachana na Urusi na kujichimbia kaburi kiuchumi, na kuna ambao wanasema wao liwake jua ama mvua inyeshe hawataacha kufanya biashara na Urusi.
Ndiyo maana katika moja ya andiko langu nilisema kwamba lengo la Putin ni kuwa uchumi wa bara la Ulaya. Kuna watu hawakunielewa, lakini tutaelewana miezi 6 baadaye, maana koti la babu halikosi ugoro. Ujerumani ndio taifa lenye uchumi mkubwa pamoja na Ufaransa katika Umoja wa Ulaya ambao ulianzishwa mwaka 1958 ambao una wanachama 30. Lakini hata hivyo, kuyumba kwa uchumi wa Ujerumani ni kuyumba kwa uchumi wa Umoja wa Ulaya, na kuyumba kiuchumi kwa Umoja wa Ulaya ni kuyumba kwa uchumi wa dunia. Sikia hii kauli hapa kwamba Ujerumani wanahitaji miaka 3 ili waweze kujitegemea, lakini wanalazimishwa na manyang'au Marekani kuachana na Urusi ndani ya miezi 3 pekee. Acha manyang'au wanyukane, Afrika tutakula hata miogo, kwa nini tuteseke? Urusi anaungwa mkono na mataifa makubwa mawili ulimwenguni, kwa maana kwamba China na India, ambao ifikapo mwaka 2030 na 2050 India na China watakuwa wanaongoza dunia na Waafrika tutakuwa tunashikilia mkia, maana hatujitambui hakikaa. Keleo uje unipongeze kesho. Mnaweza kuishi na mwanamke mmoja au ndio mnawadanganya kwamba wako peke yao? Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Karibu katika Ukuu wa Mwafrika na wababe wa kivita na historia ya dunia. Karibu ufahamu dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.